Baby nikisi hadharani, mimi nataka waumie.
Naomba nikualike sasa, it's your time. Karibu. Ninyi mnakutanishwa na furaha hii kupitia John pamoja na Edina.
Afadhali.
Niko salama, salama, sijui wewe uko.
Weganduka. Waya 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 waya.
Hallelujah. Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana amefanya, umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu. Bwana
Kwa jina la Baba na Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibu ndugu zangu katika kanisa takatifu, tukiwa tunaungana na ndugu zetu hawa wafuatao kutuunganisha hapa na kutukutanisha sisi, si mwingine bali ni John na Edina, Magni pamoja na Veronica. Wote hawa wamekusanywa hapa kwa lengo moja tu, kutaka kutushirikisha mapendo yao, na mapendo hayo wameyadhihirisha wazi katika sakramenti hii takatifu ya ndoa. Tuwapongeze.
Sasa, Ee Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo kutoka waraka wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 18 hadi wa 24. Tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kwa kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaambia. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Neno la Bwana. Keti. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na Frederika ambao wao wenyewe walishaanza kupendana, lakini wameona si vyema mapendo hayo yakaishia hewani, yapate kibali machoni pa Mungu. Wamekuja mbele yetu sisi tukiwa kama mashahidi, tunashuhudia mapendo yao kwa njia hii ya sakramenti ya ndoa. Tuwapongeze. Kwa nini tunawapongeza? Tunawapongeza kwa sababu wamekuwa na uthubutu kwamba sasa imefika mahali tusiishi tena maisha ya kujiibia ibia, tuyahalalishe haya maisha yetu. Sasa ninyi mnakuja kuhalalishwa kwa njia hii ya sakramenti ya ndoa. Hayo yote mliyoyaishi huko, sitaki kuyatamka, ilikuwa sio halali. Hapa sasa mnapata kibali rasmi, na sisi hapa tuliokusanyika wote ni mashahidi wa hayo mnayokuja kuyafanya, yaani maagano ya ndoa takatifu. Hongereni kwa uthubutu huo. Ukirejea mafundisho yetu ya katekisimu ya Kanisa Katoliki yanaeleza bayana nini maana ya sakramenti ya ndoa. Kwa kifupi, inaeleza kwamba ndoa ni muungano halisi kati ya mtu mume na mtu mke, na tendo hilo la muungano ni la hiari bila shuruti. Wakamalizia mwisho. Kwa hiyo John, na uhakika umekuja na Edina hapa bila kushurutishwa na mtu yoyote, mmekuja kwa hiari yenu wenyewe. Hali kadhalika Magni pamoja na Frederika, hamjashurutishwa kwamba nendeni sasa mkafunge ndoa. Hapana, bali mmekuja wenyewe kwa hiari, na hiyo ndio maana halisi ya ndoa. Hakuna shuruti yoyote. Kwa mujibu wa kanuni za kanisa, kama kuna shuruti yoyote, kama kuna malazimisho yoyote nyuma yake, hii ndoa sio ndoa tena, ni batili. Naeleweka? Kama kuna mtu yoyote edi amekushurutisha, usipoolewa na John uondoke huku kwetu kaishi huko, hiyo ndoa ni batili, kwa sababu ndani mwake hakuna hiari ya ndoa. Hali kadhalika kama mama alikwambia, nakwambia usipokubali kuolewa na Magni, ameshaleta huku sukari za kutosha, ameshaleta nyama za kutosha, sitaki kusikia unasema hutaki kuolewa kufunga ndoa, utoke huko, mimi sitakuachia laana, kikufikia mwambie hiyo ndoa ni batili. Hiyo ndoa ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Haihitaji shuruti.
Kwa hiari yenu wenyewe, kama tulivyosikia katika masomo yetu yanavyoeleza vyema misingi hii ya ndoa imejikita katika mambo makuu matatu. La kwanza ndilo tulilosikia katika Injili, mpendane. Msingi mkuu wa kwanza wa ndoa, muishi katika upendo. Mmependana ninyi kwa ninyi bila shuruti yoyote, na hivyo msitendane, mtuendelee kuishi upendo. Hujampenda mwenzi wako ili umtende, umempenda ili muishi maisha yale ambayo Kristo alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini zaidi katika somo tulilosikia kwamba mtakapoishi katika pendo langu kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nami nitakuja kukaa nanyi. Atafanya makao nanyi. Nani huyo? Si mwingine bali ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na mapendo hayo sasa yanaweza kujidhihirisha wazi katika viashiria vikuu vitatu. Yaani John, huna haja ya kwenda maabara kupima upendo wa mke wako, wala mama huna haja ya kwenda kupima maabara upendo wa mke wako. Katika viashiria vya kawaida sana vya maisha tunayoishi kila siku, vitaashiria kwamba kweli mwenzi wako ananipenda. Mosi, pendo lililojaa matendo, na matendo hayo yanajidhihirisha katika kujali utu wa mwenzi wako. Narudia tena, upendo katika matendo, na matendo hayo yanajidhihirisha katika kiashiria cha kwanza cha kujali utu wa mwenzako. Kama unampenda kwa dhati mwenzi wako, hutamtenda jambo la hiana. Huyu uliyesema ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu, hutamtenda jambo lolote la hiana. Tazama namna leo ambavyo wanandoa wanapotendeana mambo ya hiana. Mtu anadiriki kuchukua tindikali anamwagia mkewe, alafu anasingizia ni wivu wa mapenzi. Kweli kweli, huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Utu wa mwanadamu leo tunautweza hata zaidi kuliko wa mnyama. Wanyama wanapendana sana na mapendo yao yanajidhihirisha wazi, kama walivyoimba wahenga ule wimbo wa zamani, bibi mbele bwana nyuma, wako waliopendana kama kumbi kumbi yo, kumbi kumbi yo. Ametenda mfano kwa kumbi kumbi tu, mdudu mdogo yule, utakuta kumbi kumbi wa kike na kumbi huyo wanaenda wanaambatana pamoja. Leo wanadamu tunashindwa mpaka na wanyama katika kuishi upendo wa kweli. Nikisema Mungu atuhurumie, sema sisi na dunia nzima. Mungu atuhurumie. Kwa hiyo nyinyi wanandoa mlioko hapa leo hii, kazi yetu si kuwaombea ili mdumu katika pendo hilo la kweli, mpendane. Kiashiria cha kwanza ni hicho, utajali utu wa mwenzako, kwamba huyu ni mwanadamu mwenzangu aliyeumbwa kwa sura na mfano wangu, akafanywa kuwa msaidizi wa kufanana na mimi. Palipo na pendo la kweli, Mtume Paulo anatuambia wazi katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho, pendo la kweli huvumilia yote, ustakabali yote, hayahesabu mabaya. Huo ndio upendo wa kweli. Na kwa mfano mmoja, bwana mmoja alimpigia mke wake simu, walikuwa na hitilafu za hapa na pale. Akachukua simu yake siku moja akampigia, akamwambia, mke wangu, nipo benki ya damu. Yule mwanamke akamjibu, unajua jinsi wanawake mnavyojua kujibu, akasema nyo, ashampuni si matusi jamani, nyo na wakufyonze yote mpaka iishe. Akamwambia unasema wakufyonze yote mpaka iishe. Bibie bila kujua kwamba kule kwenye benki ya damu anapoenda kutoa ile damu anamchangia mama mkwe wake damu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ghafla akapigiwa simu yule mwanamke na dada yake kwamba tuko na shemeji hapa, amekwambia jinsi mama alivyo mahututi, leo yuko kule anatoa damu kwa ajili ya kuongezea mama. Ingekuwa wewe Fredrika ungefanyaje na wewe Edina? Kumeshasema nyoo na wanafunzi mpaka mwanamke mke mwema anaelezewa vizuri sana katika kitabu cha Mithali. Midomo yenu itiririke maneno yenye asali ibubujikayo, ambayo yatamneemesha mumeo aendelee kuongeza siku za maisha yake. Usibubuje maneno ambayo yanaleta chuki na hasira katika pendo lenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mkono wake. Lakini kiashiria cha pili ni kuheshimiana. Kila mmoja anamheshimu mwenzake, kwa sababu ameamua mwenyewe kumwacha baba yake na mama yake, ameamua kuja kuambatana na wewe. Mheshimu. Na huyo kiume naye ameacha wazazi wake, ameamua kuambatana. Mheshimiane sasa. Msiishi tena maigizo, maisha ya maigizo, maisha ya futuo. Ishini uhalisia sasa. There's no rehearsal in life. Kama ngoja nifanye mazoezi. Mpe wapi wapi anasogea. Njoo mbele mwanangu. Wapi mimi wapi? Sasa nimesema ili muweze kudumu katika umoja. Subiri kwa ili muweze kudumu katika umoja. Ninawapa njia kuu tatu zitakazowasaidia. Ya kwanza JKT, nitazifafanua kama mpe mwenzako,
JKT.
mpe pea nyingine
JKT.
Sio kama nawarudisha jeshini, la hasha, bali kifupi chake ni nini? Ili muweze kukaa katika umoja huu. Ile J ya kwanza, jadilianeni. Alafu K, kubalianeni. Alafu ile T ya mwisho, tekelezeni. Mkikubali kujadiliana jambo mnaona kama ni kibanda katika karibu, mkajadiliana, mkakubaliana, mtatekeleza kwa pamoja katika umoja na mtafanikiwa katika maisha. Tumsifu Yesu. Hakuna kingine. Mengi na magomvi mengi katika ndoa ya leo ni kwa sababu ya huu umoja umevunjika, kumekuwa na bonde kubwa sana. Mwingine anaamua sasa, sababu tumeshafunga ndoa, anatumia cheti hiki cha ndoa kama fimbo ya kumchapa mwenzi wake. Hata ile haki ya ndoa hampi mwenzake. Kutakuwa na umoja hapo? Hakutakuwa na umoja. Na hivyo kama utakosekana umoja, hiyo nyumba haiwezi kusimama kamwe, itavunjika tu. Na mwisho siku mtaishia tu kila siku kuleta malalamiko bila kufikia mwafaka. Kumbe mwafaka uko kwenu katika umoja huu mnaounganishwa leo hii mbele ya madhabahu ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Naongea kwa uchungu sababu watu wanachukulia ndoa kwa poa. Kuishi na mtu aliyetoka katika familia A kuja kuunganishwa na familia B, ana akili zake, mkae katika umoja, sio jambo rahisi, linahitaji neema ya Mungu, na ndicho tunachoombea hapa, na baraka tele, na mtafanikiwa mpaka mtaona uzee wa uzee wenu. Sasa usije kama yule bibi harusi mmoja. Huu ni mfano natoa. Baada ya ile ndoa amepewa cheti, kakishika vizuri, kakigeuza. Baada ya mwezi mzima umepita tangu ndoa yao, akaanza kuchukua kile cheti anakikagua. Mume wake akaja ghafla nyumbani. Ah, wao mke wangu, hongera, naona leo unaangalia kumbukumbu ya ndoa yetu. Mwanamke akamkata jicho. Unafahamu jicho la kike? Jicho la kike ukikata achana nalo. Sio matunda ya Mungu sasa hivi unabadilisha. Lile la kike la asili. Akamwambia hapa mimi sitafuti, angalie kumbukumbu ya ndoa yetu sijui nini. Naangalia expire date. Yeye tena mwezi mtu ameshaanza kutafuta expire date.
Mnachokifanya hapa leo hii hakina expire date, ni mpaka kifo kiwatenganishe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho, msiwachoshe, kwa sababu najua sasa hivi akili yote imehamia ukumbini. Mwisho, ndugu zangu wapendwa, mjihadhari na maadui watatu. Wa kwanza, ndugu zenu, jamaa zenu na marafiki. Kundi la kwanza. Kundi la pili ni ninyi wenyewe wanandoa. Kundi la tatu, wazazi. Utamwacha baba na mama yako, utaambatana na mume wako, utaambatana na mke wako. Ambataneni, ambataneni. Ndio maana nimetaja kundi la tatu la wazazi. Lakini niliposema ninyi wenyewe, nikiwa namaanisha kwamba mambo yenu ya ndani yaanzeni kwanza kuyatatua nyinyi wenyewe ndani kwa ndani, kabla mjafikishia mashoga zenu au kabla hujafikishia rafiki zako pale kijiweni unapofanya kazi nyingi. Anzeni kumaliza mambo yenu kwanza pale ndani kwa ndani. Hii mambo ya kwenda sasa nakwambia show, nikwambie nini? Mume wangu juzi kaja kalala na viatu kitandani. Show naye anakwambia mume wangu ana wiki 3 hajaja nyumbani. Sasa mwenye nani mwenye afadhali hapa? Unaweza kusema da, ningempata huyo wa kwako ambaye analala na viatu kitandani. Wewe umeanza kuvunja nyumba yako mwenyewe. Yeye wa kwake ana siku kama 3 hajafika nyumbani. Wewe wa kwako anakuja analala wapi? Kitandani na viatu. Sasa hujaivunja nyumba yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine malizaneni wenyewe kwa ndani kwa ndani. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, nawaalika nyote tuwaombee hawa wanandoa. Wameanza vita leo na wewe muovu shetani. Tuwaombee ili waweze kudumu katika umoja wa kweli, upendo wa kweli na uvumilivu wa kweli, na mwisho wa siku waweze kuwaona watoto wa watoto wao. Hapa nakumbuka wimbo wa mwisho wakati tunapokuwa ndo taarabu zimeanza kukua miaka hiyo ya 90, ndo taarabu imepamba moto. Kwa naimba hivi: aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Unasikia hiyo? Mlikuwa mmezaliwa nyinyi. Kwaheri yetu onana majaliwa. Kwa hiyo sasa nyinyi kule mtakuja tu kutembelea kule nyumbani tu kusalimu hai hai. Kaeni huko, vumilianeni, pendaneni. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima mkiri imani ya Kanisa Katoliki. Na hivyo sasa tunahesabu imani hii ambayo sisi tumeamini kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Mungu mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa kwake. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa wa mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mtoa uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Hii Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tumpongeze. Sasa tunampokea rasmi ndugu yetu, anaingizwa katika madhehebu mengine sasa ya sakramenti ya ndoa. Naomba niwakaribishe sasa zile pia zote mbili pamoja na mwenzi wake, tuingie sasa katika ibada ya sakramenti. Karibuni. Lakini mtindo wa upole utakatifu wa Bwana mbele ya wajumbe wa kanisa na mbele ya watu walio hapa. Kristo anayabariki sana matendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaelekeza na kuwaimarisha hao waliokwisha kutakaswa na kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutekeleza tunu nyingine za Roho. Ndio maana maombi ya kanisa juu ya John na Edinah, je, mmefika hapa kufunga ndoa kwa siku Uturuki kwa hiari ya kuamua dhati? Jamani, naomba mtoe sauti. Mtoe nini? Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea na kuwalea watoto watokao kwa neema ya Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa makubaliano ya kufanya maagano ya ndoa matakatifu baina yenu moja kwa moja na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa. John, unampokea Edinah awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Edinah, unampokea John awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo umeonyesha mbele ya kanisa, Bwana na wathibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia Mungu na baraka zake, aliyeunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bwana azibariki pete hizi zitakazovikana ziwe ishara ya mapendo na
Mwenzangu, pokea pete hii kwa ishara ya mapendo matakatifu na uaminifu wa ndoa yako, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Subirini, baba amevisha, mama hajavisha. Mama akikataa hapa chini. Tutashangilia zote kwa pamoja. Amina.
Wenzangu, pokea pete hii. Wenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yako kwako na uaminifu wako kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ya kila ubaba uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Tuitikia twakuomba tusikie. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Waombeane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila na za wazee zilizo njema. Ee Bwana, nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, Waishi vyema na kusali pamoja ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa hawa ndugu waliokuwa wakiishi maisha ya suria, sio maisha ya suria tena, wanajulikana kwa jina la Mr. and Mrs. John Edina na Magda na Mr. and Mrs. wote sasa hivi usiwaite tena ni majina mengine. Ni Mr. and Mrs. Wapongezeni sasa. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, usikilize kwa huruma maombi yetu na upokee kwa wema vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya watumishi wako uliowaunganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya mafuta haya wathibitishe katika kupendana na katika upendo wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tena la kufana kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Bwana Baba Mtakatifu, Mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mwanadamu kwa ajili ya wema wako, ukapenda kumuinua kwenye cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke upate kutuachia mfano halisi wa upendo. Naye uliyemuumba kwa mapendo yako, hukomi kumwita kwenye sheria ya Mungu, upate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti hii ya ndoa takatifu, kwa kuonyesha ishara ya upendo wako, uliutakatifuza upendo wa wanadamu kwa njia ya Kristo Mungu wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Na duara yako iliyo takatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya milele na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu katika umoja na upendo. Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ukamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Isaac Amani, askofu msaidizi wetu Baba Tanzania wetu na walio wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kwa njia ya kifo na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira milele mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume milele na watakatifu wote waliokupendelea tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kupitia agizo la Mwokozi wetu na kwa kufuata mafundisho Ndugu zangu wapendwa sana, kwa sala zetu tuombe kwa unyenyekevu baraka ya Mungu iwashukie bwana harusi hao, naye mwenyewe apende kuwafadhili kwa msaada wake hawa waliowaneemesha kwa sakramenti ya ndoa. Ee Baba uliye mtakatifu, Mungu wa ulimwengu wote, ulimuumba mume na mke kwa mfano wako, umependa kutujalia kuungana watoto wao wa urithi wa baraka zako. Tunakuomba kwa unyenyekevu uwabariki watumishi wako hawa waliounganishwa leo kwa sakramenti ya ndoa. Ee Bwana, uwashushie baraka zako mbinguni wamama hawa Edina pamoja na John Edina pamoja na walinzi wao wa maisha, na nguvu ya Roho Mtakatifu iwashukie mioyoni mwetu, ili wadumu kwa muda mrefu wanapoifurahia pamoja baraka hiyo. Wajiongezee kanisa, wakusifu wewe Bwana wanapokuwa na furaha, wakutafute wanapokuwa na huzuni, waone kwamba wewe uko pamoja nao katika shida zao, ili kuwafariji. Wakusanyike pamoja na Wakristo wenzao kwa kusali, wajitambulishe kuwa mashahidi wako katika ulimwengu. Wawafikie uzee wenye heri, wakiwa na marafiki wengi, wakaufikie ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Fumbo hili la Ekaristi Takatifu ni wale Wakristo wa Kanisa Katoliki na waliojiandaa.
Maji ya upako wake Kristo yanyooshe, mateso ya Kristo yanitukuze. Ee Yesu mwema, kusikiliza katika mataifa yako ya kutisha, usikubali nitengwe nawe, lakini muovu nipite, sala kwako nipite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Ee Mwenyezi, tunakuomba uwe sakramenti uliyotolea watumishi wako iongezeke ndani yao, nayo sadaka tuliyokutolea ituletee sisi sote baraka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi. Tumsifu Yesu. Wote tunawapongeza sana kwa tukio hili ambalo limeonyeshwa jioni, na hivi sasa hivi tunakwenda kumtunukia kwanza vyeti wakati hata hajafanya mtihani. Sasa tunauliza swali, je, ni kwa nini tunawapa cheti kabla ya mtihani? Kwa hiyo wakija hapa mbele watanipa majibu, alafu nitarudishia majibu kwa waliowapigia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kwanza kukaribisha sasa kwa wimbo wa deka na harusi wetu huku mbele kwa ajili ya kupokea cheti ambacho ameweza kufanyia mtihani. Tumsifu Yesu Kristo.
Wameiambia hakikisi tunaenda kuanza mtihani ukurasa mpya. Maisha tunaenda kuanza ni mtihani, na kila siku tunafungua ukurasa mpya wa maisha. Tuombee. Watu wapigie makofi. Maisha ni mtihani. Maisha ni nini? Maisha ni mtihani, na kama kumshinda mtihani, usikubali kushindwa. Mungu awabariki sana kwa niaba ya baba paroko pamoja na mapagani wenzangu wote tunafanya utume hapa. Tunatakieni mwanzo mwema kwa vifijo hivi tunavyowapigia leo hivi, endelee kuwa hivyo, pamoja na kwamba maisha ni mtihani, msikate tamaa. Msikate nini? Msikate tamaa, ni kupambana katika maisha siku zote. Tunatakieni pia sherehe njema. Mungu awabariki kwa sherehe yenu kwa furaha na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema haya, sasa ni ruhusa tupige magoti wote tupate baraka. Awe nanyi. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Yeye aliyewapenda aliyelipenda kanisa mpaka mwisho awashushie tena mapendo yake mioyoni mwenu. Bwana awajalie ninyi mnapoungama imani ya kufufuka kwake, mtazamie kwa furaha wokovu atakayeingia mbinguni. Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Natakia sherehe njema.
Papa, he calls me to pray. He tells the Lord to watch over me. Oh, my Papa, he can like to say, as you go away, don't forget where you came. If you lose your way, you can pray. Don't be afraid, don't lose faith. You will find your help, there'll be a way. Just remember to pray and you'll be okay. Papa, he calls every day. He asks me, son, I hope you're doing okay. Oh, my Papa, he today fears say I go astray. 'Cause I walk a stranger land, and my home is so far away. Papa says if you lose your